Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mishono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Iba unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Unafahamu kwamba Tanzania sasa hivi zinawakilishwa na timu mbili ndani ya mashindano makubwa kabisa ya klabu bingwa barani Afrika. Hapa nazungumzia upande wa Simba pamoja na Yanga, huku wote wakiweza kufanikiwa kuweza kutinga kwenye raundi ya pili. Unafahamu kwamba Simba yeye alikuwa akicheza dhidi ya unazungumzia Nyasa Big Bullet, huku upande wa Yanga alikuwa akicheza dhidi ya Zalan FC, ambapo uliweza kushuhudia Yanga yeye akiweza kumuondosha Zalan mapema kabisa. Mchezo wa kwanza tu ulikuwa unaweza kutoa tafsiri ya kwamba Yanga ameshaweza kupita. Shughuli kabaki kwa Wekundu wa Msimbazi, wenyewe wakaweza kuimaliza kwa mabao mawili ugenini na nyumbani wakashinda, kwa hiyo ikawa ni bao 4, wakaweza kuwaondosha Nyasa Big Bullet na kuweza kukutana dhidi ya hapa nazungumzia Agosto, moja kati ya timu unaambia pia yenyewe ni ngumu, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia kwamba Tanzania tutaweza kuvuka kwenye hatua hii na kwenda kwenye hatua ya makundi vilivyo barabara. Sasa unafahamu kuhusiana na mchezo ambao uliochezwa, Simba kuweza kushinda bao 2 hapa nyumbani Tanzania, mchezo dhidi ya unazungumzia Nyasa Big Bullet ambao ulipigwa pale kwa Mkapa. Moses Phiri ndo alikuwa shujaa wa mchezo huo akiweza kupiga mabao mawili yote. Sasa taarifa ya kushtusha kidogo ni kuhusiana na kile ambacho alichokizungumza kocha wa Nyasa Big Bullets kama kutoa shutuma kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi kuhusiana na ushindi ambao wameweza kuupata. Kumbuka wageni wengi ambao walikuwa wanakuja hapa Tanzania kucheza na klabu ya Simba wamekuwa wakiweza kulalamikia masuala ya kiimani kuhusiana na klabu ya Simba kuweza kufanya vitendo kidogo ambavyo viko kinyume na mpira, yani ushindi wao unakuwa kama vile sio wa halali. Sasa unaambiwa kocha wa Nyasa Big Bullets ameweza kufunga akisema kwamba sababu ambayo imepelekea wao kuweza kucheza chini ya kiwango, ingawa walikuja na matarajio kwamba wanakuja kuweza kupindua matokeo, ni kwamba wachezaji wake walikuwa wamepuliziwa dawa, kwa mujibu ambavyo yeye alivyoweza kudai kwamba wachezaji wake walikuwa wamechoka na walikuwa na kizunguzungu ambacho walishindwa kukielewa. Wakajiuliza ni chakula ambacho wamekula ama ni kitu gani, kwa sababu wachezaji wanadai kwamba wachezaji walikuwa wamechoka kweli kweli. Kwa hiyo akawa anahusisha labda na zile imani ambazo klabu ya Simba imekuwa ikiweza kuzipitia na hata vitendo ambavyo waliwahi kuvifanya kule South Africa, na shirikisho la soka Afrika liliweza kuwapa faini kwa kitendo alichokifanya. Labda kocha huyu ameamua kuweza kuitumia kama sababu ya kuweza kujitetea ama kutetea ugali wake kwa kile ambacho yeye amekiamini kwamba anasema kwamba huenda walikuwa wamepuliziwa dawa kwenye vyumba, kwa hiyo ndo labda ikawa sababu ya wao kuweza kucheza vile, kwa sababu ana imani kwamba wachezaji wake wamecheza chini ya Kiwango tofauti na ambavyo ilivyokuwa kawaida yao. Sasa tusubiri kuweza kusikia shirikisho la soka barani Afrika CAF litatoa kauli hipi kuhusiana na hiki ambacho kinachozungumzwa, kama wataweza kufikia hatua ya kuweza kufanya uchunguzi kuhusiana na swala hili. Je, lina ukweli wowote? Basi tutaweza kuletea majibu kutoka kwenye shirikisho la CAF kama wakiamua kuweza kulifuatilia swala hili, endapo kama Nyasa Big Bullets wakiweza kuandika barua kuweza kuomba kupitia jambo hili, tutaweza kujulishana hapa hapa Winner Media. Weka maoni yako hapo chini. Unadhani haya maswala ya Simba kuhusishwa na imani za tofauti na za kimpira, kwamba ushindi wao unakuwa ni wa kimafundo mafundo, unadhani inaleta picha gani ndani ya kikosi cha klabu ya Simba?